Fungeni nira yangu, jifunze kwa moyo mnyenyekevu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu mwepesi.
Yesu alipomaliza kuwapa wanafunzi wake maagizo, alienda kuwafundisha watu na kuhubiri miji ile. Yohana alipokuwa gerezani, akasikia matendo ya Kristo, akatuma wanafunzi wake wawili aulize, je, ndiwe tunayengojea? Yesu akawajibu kwa upole, waambieni mlioona na kusikia. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma hutakaswa, viziwi husikia, wafu hufufuliwa, maskini hubiriwa Injili. Heri mtu asiyeyumbishwa kwa ajili yangu. Njooni kwangu ninyi wote mliolemewa mizigo, nitawapumzisha mioyo kwa upendo wa Baba. Jifungeni nira yangu, jifunze kwa moyo mnyenyekevu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu mwepesi. Yesu akaanza kusema na watu juu ya Yohana Mbatizaji. Mlikwenda kuona nini nyikani? Mtu aliyevaa mavazi ya kifahari? La, mlikwenda kuona nabii? Naam, na zaidi ya nabii. Tazama, namtuma mjumbe mbele yako, atakutengenezea njia yako. Hakuna aliyezaliwa na mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa mbinguni hupatwa kwa nguvu, na wenye bidii huteka kwa nguvu. Kwa maana Torati na manabii walitabiri hadi Yohana. Ikiwa unakubali yeye ndiye Eliya ajaye, yeyote aliye na masikio na asikie. Lakini watu wa kizazi hiki ni kama watoto walio sokoni wakilalamika, tuliwapigia filimbi hamkucheza, tuliomboleza hamkulia. Yohana kuja kila wala kunywa, wakasema pana pepo. Yesu akaja kila na kunywa, wakasema tazama mlafi na mlevi, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Lakini hekima inatambuliwa kwa matendo yake. Njooni kwangu ninyi wote mliolemewa mizigo, nitawapumzisha mioyo kwa upendo wa Baba. Jifungeni nira yangu, jifunze kwa moyo mnyenyekevu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu mwepesi. Ndipo Yesu akaanza kulaumu miji ambayo haikutubu licha ya miujiza. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa maana Tiro na Sidoni zingetubu. Na wewe Kapernaumu, je, utainuliwa hadi mbinguni? Ushushwe hadi kuzimu. Kwa maana Sodoma ingaliona haya isingeharibiwa hadi leo na mwa. Wakati huo Yesu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umeficha haya kwa wenye hekima, ukawafunulia watoto wadogo. Baba yangu amenikabidhi vitu vyote, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala Baba haijulikani ila na mwana, na mtu ambaye mwana atamfunulia. Njooni kwangu ninyi wote mliolemewa mizigo, nitawapumzisha mioyo kwa upendo wa Baba. Jifungeni nira yangu, jifunze kwa moyo mnyenyekevu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu mwepesi.